Suala lake huyu limeuliziwa kuhusu zaka za fitri. Jamanini, kabla kujibu hili nataka niwaambie kitu kimoja. Sangine mtu mimi hunisimamisha au hunipigia simu akanambia, ustadhi, nina swala fupi. Kweli swala laweza kuwa fupi, lakini jibu pale nikikwambia nipigie wakati fulani. Mwenyezi Mungu alimuuliza Nabii Allah Musa, wama tilka biyaminika ya Musa, umebeba nini? Ilikuwa Musa mjibu amwambia nini? Fimbo. Hiya asaya atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ghanami walia fiha mari. Swala fupi, jibu refu. Sasa wewe waje na swala fupi tu, swala dogo tu. Swala za kuwa dogo, lakini jibu lisiwe dogo. Kwa hiyo napenda watu wanifahamu pale nikwambiapo usiniulize, simaanishi kuwa sitaki, ninamaanisha najua kujibu. Mimi sikuzoea ndio au sio, nikujibu nikueleze kwa vile ninavyofahamu mimi. Sasa mimi mathalan nimesema atakaye kuniuliza anipigie simu baada lishai, ruhusa, wewe piga uliza, nitakueleza. Lakini mtu kupigia simu wakati wewe huwezi kupokea simu, ukipokea sasa na swala muhimu kwa haraka fupi. Sasa huyu ameniuliza swala la zakatul fitr. Imekuwa uzuri ingawa mapema, lakini si mapema kwa sababu nataka niwafahamishe. Zakatul fitr waweza kutoa kuanzia mwanzo wa Ramadhani. Zakatul fitri hazilazimu, lakini waweza kutoa zakatul fitri in advance. Tumefahamu? Ila narudia tena kule niloelezea, hakikisha ule utakaye kumpa ikifika siku ya Idi, wewe umempa huyu zaka kwamba huyu nani maskini, ikifika siku ya Idi awe bado yeye nani maskini. Umempa huyu nani ukasema huyu ni fakiri, ikifika Idi awe kweli yeye bado ni nani? Ni fakiri. Umempa huyu yeye nani? Ana deni, ikifika Idi bado yeye ana deni. Tuko sasa zaka za fitri, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, huyu swala lake aliouliza, aweza kutoa zaka za fitri pesa? Si ndo maana yako? Ndo maana yako, waweza kutoa pesa badala ya kutoa chakula, si ndo maana yake? Je, zaka za fitri nafaa kutoa pesa nsitoe chakula? Ewa, jawabu lako ni hili. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipoelezea zaka za fitri alituambia sa'un min at-tamri au sa'un min al-burr au sa'un min ash-sha'ir au sa'un min adh-dhura. Alieleza zaka za fitri hutolewa vyakula na kiasi gani. Akataya vyakula tofauti tofauti: tende, ngano, buru, mtama. Umenifahamu ha? Kisha akaelezea kwamba ni swaa, ni pishi. Ilipokuwa Mtume ameelezea hivi, wanazuoni hawa ambao wategemewa sana wanne, Abi Hanifa, Imam Malik, Imam Shafi, Imam Ahmad bin Hanbal, wote wakaafikiana zaka za fitri ni chakula. Yani chenye kutolewa nini? Ni chakula. Kwa maana yoyote atakayekutoa chakula amekubalika kwa wanavuoni wote. Abi Hanifa akasema yeye hata pesa yakubalika kwake yeye ukitoa. Kwa madhhabi ya Abi Hanifa chakula ni bora kuliko pesa, lakini ukitoa pesa pia yafaa. Lakini hawa wanazuoni wakatafautiana kiasi cha kile chakula ambacho kwamba chatakiwa kitolewe. Tuko hawa wanazuoni wakatafautiana kwa kiasi cha kile chakula ambacho chastahiki kutolewa ni kiasi gani? Manake Mtume ametuambia swaa. Sasa hivi hatutumii swaa, sasa hivi tutatumia kilo. Ni kilo ngapi? Swaa ilikipimwa vipi? Swaa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, swaa Kiswahili ni pishi.
Pishi ilikipimwa kwa mateko. Teko ni mikono miwili uikusanye uteke namna hii. Ukiteka teko moja hini huitwa ni nini? Kibaba. Ukiteka teko la pili, kibaba cha pili. Ukiteka teko la tatu, kibaba cha tatu. Ukiteka teko la nne ni pishi moja. Tumefahamu? Sasa hii pishi hini, hichi kibaba, hili teko, je, Mnigeria na Mchina mikono yao sawa sawa? Ha? Mchina atakavoteka pengine ikifika fika robo, Nigeria zaka kutekea baba hata kilo kasurobo, tegemea na ule ukubwa wa ule mtu. Sasa walokwenda kwa Abi Hanifa nilikuwa ni mijitu mijitu, kwa wao pishi ni kilo 3.5, mateko manne. Ikipimwa ile mateko manne yakatoka ni kilo 3. Kwetu sisi mateko manne yakaja ni kilo 2. Sasa wewe madhahabu yako ni kilo 2 na lakini kilo 2 zako haziruhusiwi ila kilo 2. Imam Shafi, Imam Malik, Imam Ahmad bin Hanbal hawaruhusu pesa, waruhusu lazima itolewe nini? Chakula. Na wao kilo mbili mbili. Abi Hanifa asema toa chakula, lakini ukitaka toa nini? Lakini wao kipimo chao si kilo 2, ni kilo ngapi? Kilo 3. Kwa hiyo usifai wewe ukanena mimi nitatoa pesa za kilo 2, kwa sababu mwenye kilo 2 hataki pesa, mwenye kilo 2 hataka kilo 2, mwenye pesa kwake yeye ni kilo ngapi? 3.5. Kwa hiyo ukiwa umepanga kutoa pesa, toa pesa za kilo 3.5. Mimi nakwambia yaruhusiwa kufuata ya kutoa pesa, lakini usifuate pesa kwa pesa kiwango ukamfuata mwenye chakula. Pesa wataka toa pesa, lakini kipimo cha pesa kisiwe kilo ngapi? Kiwe ni kilo 3.5. Lakini ukitoa chakula kilo 2 tosha. Ukitaka kutoa pesa toa kwa kilo 3.5, haina tatizo. Kwa hiyo kuanzia leo wewe waweza kutoa in advance kilo 3.5 ukampa maskini kwamba hizi ni zaka zangu za fitri muajjala, mimi natoa kabisa. Na ukatoa na za mke wako, ukatoa na za mtoto wako, ukatoa na za mfanyikazi wako, ukatoa na za wazazi wako kama wewe wataka kuwatolea. Kwa sababu zaka za fitri mtu mwanzo humlazimu ajitolee mwenyewe. Baada ya wewe kujitolea ni mke wako, lazima umtolee mke wako, lazima. Hata kama mke ni tajiri, maadamu ameolewa ni juu ya mume. Mke aweza kumwambia mume, sitaki kutoa, tolea wewe. Mke wangu mimi sina chochote, utajipanga. Alikwambia uoe. Ila ikiwa mke ametoka toani, tena ametoka toani kipindi kile cha zaka, hiyo ni yake yeye, mke atajitolea. Na mke uko kwenye daraja ya mke, mtumishi anaomtumikia mke wako, mtumishi anaomtumikia mke wako yuko daraja ya mke wako. Mathalan tuseme wewe unao mtele kilo 10, una mtele kilo ngapi? Nijibu, si ni wewe uliouliza? Kilo 10. Tumekwambia mtu mmoja ni kilo ngapi? Sisi, mimi niko kwenye madhahabu yangu ni chakula, hakuna senti. Mtu mmoja ni kilo ngapi? Mtu mmoja ni kilo ngapi? Huyu mpaka nijibu yeye ndo nitajua amefahamu. Ukitaka kutoa chakula kilo 2 kwa mtu mmoja. Ukitaka kutoa pesa ni pesa ya kilo 3.5 kwa mtu mmoja. Sasa wewe wataka kutoa chakula una kilo 10, hizo ni za watu wangapi? Msaidieni, manake watu watano. Sawa? Kilo 10 ya watu wangapi? Uko wewe, una mke wako, Una na mtumishi humtumikia mke wako, una na watoto wawili, una na baba na mama, wewe ndo uwalishao, hawana uweza. Hizi kilo hawa watu wangapi jumla? Watu saba. Ulonazo wewe nza watu wangapi? Watano. Sasa nimtolee nani na nani? Kwambia mwanzo jitolee mwenyewe. Pili, mke wako. Sikiza mpangilio wa sharia. Pili, mke wako. Mama si ana baba? Njuu ya baba? Baba pia hana. Basi. Pili, mke wako. Tatu, mtumwa, mtumishi wa mke wako. Mkristo hatolewi zaka. Sisi unena masala wewe Muislamu na mtumishi wako Muislamu. Tena hewa, tena sikiliza vizuri. Mtumishi ni makusudio yake ni ule anayekutumikia hana salary, yani wewe wamlisha, humlipi. Mtumishi alokusudiwa ni ule ambaye hana, ndio mwaita salary, mshahara, hana payment, hana mshahara. Mshahara wake ni nini? Kula. Na si lazima mtumishi, mke wako mjamzito, sister ya mke wako au sister yako wewe amekuja kumsaidia majukumu nani? Zaka utamtolea wewe, madamu alikuja kwa kipindi cha Ramadhani. Shemeji, ninakuja kukusaidia, sawa, lakini akusaidie majukumu amsaidie mkeo majukumu ya jikoni na nini, sio akuja kusaidia na kitandani. Mke hoi, wanawake wengine wakisha kupata mimba hawezi kufanya lolote, mai mferejini ikifunguliwa atakutapika. Akaja sister yake akawa atamsaidia kipindi cha Ramadhani. Ukitoa zaka na yule lazima umtolee, ila ikiwa mmeagana utamlipa. Ukiagana utamlipa, hana zaka, lakini humlipi chochote, amekuja ni hisani, na mara nyingi huwa halipwi. Zaka ni juu yako wewe ujue. Au sister yako, mimi sister yangu zaka si juu yangu mimi, sister yangu si, hata kama humlisha mimi zaka, lakini si juu yangu mimi. Sister, brothers, hata kama mimi ndo nawalisha, zaka zao si zangu. Mimi si nilowazaa, kwa mimi ndo nilomzaa ndugu yangu, si ana baba yao? Baba yao hana, basi si mimi, mimi kuna wangu nitawazaa. Usiniandikize majukumu. Ndugu zako wa kike na wa kiume si jukumu lako, ni hisani yako wafanyie. Jukumu lako mwanzo we mwenyewe ujitolee, pili mtolee mke wako, tatu yule alokuja kumsaidia kazi mke wako ambaye hana mshahara, ikiwa ni Muislamu, ha? Yoyote rafiki yake ametoka tokako from nowhere, madamu amekuja kipindi cha Ramadhani kumsaidia mke wako, zaka ni juu ya mume wako, mume wake. Huyu ni wangapi huyu? Tumeanza we mwenyewe, mke wako, anayemsaidia mke wako. Tumefahamu hapa. Wanne, we una watoto wawili. Ukitia na watoto wawili ni kilo ngapi hizo? Sasa wewe si una mama, yani wamtolea mtu ankuja huko from nowhere kumsaidia mke wako, mtolea, wamtolee mama. Kwa sababu yeye yuko kwenye daraja ya mke wangu, na mke wangu katika upande wa ana majukumu zaidi kushinda wazazi wangu. Unaona hapa? Angalia, unajua watu kutoelewa sharia hupata tabu. Mimi sina mke, mimi nina baba na mama na nina kilo 4 tu. Tumenena mtu mmoja kilo ngapi? Mtu mmoja kilo ngapi? Mimi nataka kutoa zaka, mwanzo nitamtolea nani? Mi mwenyewe. Imebaki kilo 2 na walobaki mangapi? Wawili. Na baba na mama tamtolea upi? Na baba na mama nitamtolea upi? Na baba na mama nitamtolea upi? Maana kutojibu hamuyui, tamtolea baba.
Mama si bora? Jamanini, nyinyi si kila mahala mama si bora. Sasa hiyo hakuna budi, lazima umuue mmoja. Utamuua mama? Mama si ndo bora? Si kila mahala nyinyi mtaandikiza mama. Hey, mutamtekeza huyo mama. Hakuna budi hapa mahala lazima mmoja afe, baba au mama. Nafe baba, nafe mama. Tuangalie ile umuhimu wa alioko nao baba na alioko nao mama. Baba nafe baba, mama nafe mama. Na kuna pengine ni mama tu na kuna pengine ni baba tu. Kwenye zaka za fitri baba hutangulizwa. Mimi nimebakia na kilo 2, tamtolea baba. Mama, kwani mama jukumu la nani? Baba. Baba hana. Baba na mama jukumu langu, mimi nitatanguliza baba. Kwa nini? Kwa sababu mimi sharafu yangu ni kwa baba. Mimi sharafu yangu si kwa nani? Mimi naitwa Izudin bin Alwy, mamangu hakuna hata mmoja mjuao. Kwa hiyo hapa ni masala ya sharaf, kutoa. Kutoa yatakana sharaf, ni utukufu. Baba, mimi natukuka kwa upande wa baba, situkuki kwa upande wa nani? Mama.